Huku kukiendelea kuripotiwa visa vya Wakenya wanaoenda katika nchi za ughaibuni kusaka ajira kuteswa na hata wengine wao kuaga dunia, waziri mteule wa leba Florence Bore akisema kuwa ataangazia malalamishi hayo kikamilifu.
I want to empathize with the migrant workers that have gone to the Middle East and have been oppressed, they have been mistreated because of their stay there.
Bore akisema kuwa hatua yake ya kwanza itakuwa ni kuandaa mazungumzo na wawakilishi nchini Saudia ili kusaka suluhisho la kudumu, akisema kuwa mwaka huu tumewapoteza Wakenya 62, akiahidi kuwa hatua zitachukuliwa.
No parent, no guardian sends a child across to the Gulf to expect them to come in a coffin or to expect them to be mistreated. They go there because of unemployment. They go there to look for jobs, to be able to improve their households back here. And I want to promise that I'll get to the bottom of this issue. And this issue has led to many deaths. When you talk about 62 deaths just this year, even that one life that we have lost as Kenya, we should find out what is happening.
Aidha alisema kuwa Kenya itajenga nyumba za kuwahifadhi wafanyikazi wanaookolewa nchini humo wakisubiri kurejeshwa nyumbani, akiongeza kuwa wizara ya leba ina upungufu wa wafanyikazi katika nchi hizo za ughaibuni, akisema kuwa yote yataangaziwa.
I'm happy to report that Parliament was able to approve 60 million to be able to create a safe home where we can put our migrant workers, the Kenyan workers who are in distress. Once we have them there, once we have the houses, maybe we can have those who are in desperate situations to hold them there as we prepare them to come back to Kenya or even put them in other employment. The other challenge that we have as a Ministry of Labor is that the labor attaches that are in Gulf region are very few.
Aliongeza na kusema kuwa wizara ya leba itaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanaofanya kazi katika sekta ya jua kali wanatambuliwa na kupokea vyeti vya utendakazi wao.
Even those artisans who have experience without going through any training, yet they have the skill. We have what has been started that is called recognition of prior learning. You recognize a skill that someone has certified by NITA, and they can also be given the mandate to be able to train others, and NITA helps them in certifying them.
Wakenya wengi wanapoenda kusaka ajira katika nchi za ughaibuni wakiwa na matumaini ya maisha mazuri baadaye, waziri wa leba Florence Bore akisema kuwa atalainisha mfumo huo na kuhakikisha wanaoenda kule hawateswi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.